Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Marhaban, ahlan wa sahlan limushahidi qanatina qanat Brother Yahya. Karibuni, karibuni sana wale ambao wanashuhudia na kutizama channel yetu, channel ya Brother Yahya. Ana ismi Yahya Ishaq, muallimu al-lughati al-arabiyya. Mimi jina langu Yahya Ishaq, ni mwalimu wa lugha ya Kiarabu. My name is Yahya Ishaq, the teacher of Arabic language in Tanzania. Leo kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala tunaendelea na darsa number 4, the lesson number 4. Somo letu leo ni somo la 4 katika kuisoma lugha ya Kiarabu. Ni namna gani tutaweza kuzungumza vizuri lugha ya Kiarabu biidhnillahi alkarim. Darsa letu leo bado tunasimama katika greetings, bado tuko kwenye salamu, attahiyya, maamkizi, salamu, greetings. Vipi utasalimiana na ndugu yako katika imani? Masomo yaliyopita tulieleza kwamba ukikutana na ndugu yako, ukikutana na mtu, when you meet someone, unamwambia assalamu alaikum, na yeye anajibu wa alaikumus salam. Utamwambia kama ni asubuhi sabahul khair, na yeye atajibu sabahul khair. Kama ni mchana, kama ni jioni masaul khair, na yeye atajibu masaul khair. Lakini pia unaweza kumwambia marhaban marhaban, ahlen ahlen. Leo tunajifunza utawezaje kumuuliza hali yake, about his condition. Utawezaje kumuuliza hali yake, yeye anaendeleaje? Tayib, baada ya salamu, baada ya greetings, nini kinafata? Kinachofuata ni kumuuliza mtu hali. Unamuuliza kwa mfano, kaifa haluka, kaifa haluka, kaifa haluka, vipi hali yako? How are you? Kaifa haluka, vipi hali yako? How are you? Kaifa haluka, vipi hali yako? Haluka, haluka, kaifa haluka, kaifa haluka, vipi hali yako? Haluka inatumika kwa mwanaume. Kaifa haluka, you say kaifa haluka to the man, to the male. Gender iwe ni male, mwanaume, unamwambia kaifa haluka, the man or the boy. Kaifa haluka, vipi hali yako? Ka anaambiwa mwanaume, kaifa haluka. You tell this man kaifa haluka. You cannot say kaifa haluka to the woman. No, you say kaifa haluka to the man. Kaifa haluka, ka, vipi hali yako? How are you? Kaifa haluka. Jawab, ana maridun. For example, ana maridun. Jawabu analojibu yule unayemuuliza, ana maridun. Repeat after me. Kaifa haluka? Ana maridun. Kaifa haluka? Ana maridun. Vipi hali yako? Ana maridun, mimi ni mgonjwa. I am sick.
Ana maridhun, I am sick. Mimi ni mgonjwa. Kaifa haluka? How are you? Ana maridhun, I am sick. Ana, it means I am. Ana, I am. Me, I am sick. Maridhun, it means sick. I am sick. Kaifa haluka? Vipi hali yako? Mwanaume unamwambia ka. Tutajifunza mwanamke unamwambiaje. Kaifa haluka? Vipi hali yako? Ana maridhun, mimi ni mgonjwa. Ana maana yake mimi, maridhun mgonjwa. Ana maridhun, mimi ni mgonjwa. I am sick. Kaifa haluka? How are you? Ana maridhun, I am sick. Tambihi. Kaifa haluka? Ka, you say kaifa haluka to the man only. You cannot say kaifa haluka ka to the woman. No. It used ka. It used to a man. Kaifa haluka? Waljawab ana maridhun, I am sick. Unatumia kaifa haluka kaf yenye fatha kwa mwanaume tu, ama mwanamke tutajifunza ka darasa linavyoendelea. Vipi hali yako? Mimi ni mgonjwa. Tayib, kaifa haluka to the man too. Kaifa haluka? Vipi hali yako? How are you? Ana saidun. Ana saidun. Ana saidun. Mimi nina furaha. Ana saidun. Mimi nina furaha. Kaifa haluka? How are you? Ana saidun. I am happy. I am happy. Ana saidun, I am happy. Mimi nina furaha. Ukiulizwa hali yako, ikiwa ni mtu mwenye furaha, unasema ana saidun, I am happy. Mimi nina furaha. Kaifa haluka? Ana saidun. Hii kaifa haluka, ka for the man, ka for the man. Hii ni ka kwa ajili ya mwanaume. You cannot tell woman kaifa haluka. No. Kaifa haluka to the man, not woman. Ana saidun to the man too. A man can say ana saidun. Said, this word is used by man. Saidun. Maridun, this word too used by man. Maridun. Ana maridun, this word used by man. Ana saidun, this word used by man. طيب، كيف حالك؟ Ka. You tell this man, كيف حالك؟ Vipi hali yako? Kaifa haluka? Vipi hali yako? How are you? The answer, ana mashghulun. Hii vile vile anasema mwanaume. Kwa hiyo ka ni inamhusu mwanaume, kadhalika na mashghulun anasema mwanaume, ni neno analolitumia mwanaume, mashghulun. Kaifa haluka, vipi hali yako? Ana mashghulun, mimi niko bize. Ana mashghulun, mimi niko bize. Kaifa haluka, how are you? Ana mashghulun, I am busy. Ana mashghulun, I am busy. Kaifa haluka, how are you? Ana mashghulun, I am busy. So haluka, ka. You say kaifa haluka, ka for the man. Ana mashghulun, this word mashghulun is said by man. Ana mashghulun.
Woman cannot say mashghulun. No. Woman cannot say mashghulun. We will learn how can woman answer these questions. Okay. Ana mashghulun. I am busy. Mimi niko busy. Nimeshughulishwa. Mimi nimeshughulishwa. Ukiulizwa vipi hali yako, unasema mimi nimeshughulishwa. Tayeb. Kaifa haluka? Kaifa haluka? For the man, huh? Vipi hali yako? Vipi hali yako? How are you? Bikhairin. Bikhairin maana yake niko katika kheri. Bikhairin, niko katika kheri. Walhamdulillahi, na ninamshukuru Allah. Bikhairin, niko katika kheri. Walhamdulillahi, na ninamshukuru Allah. Kaifa haluka? How are you? Bikhairin, fine. Bikhairin, it means fine. Walhamdulillah, and thanks to Allah. Walhamdulillah, and thanks to Allah. Bikhairin, fine. Walhamdulillah, and thanks to Allah. You can say ana bikhairin, I am fine. You can put here ana like this. Ana bikhairin, ana bikhairin, I am fine. Walhamdulillah, and thanks to Allah. Or you can say bikhairin, fine, walhamdulillah, and thanks to Allah. This bikhairin walhamdulillah, these words can be used by man and woman too. Man can say bikhairin walhamdulillah, and woman too can say bikhairin walhamdulillah, and we will see that in this lesson. Ana bikhairin walhamdulillah. If you put ana, you can say ana bikhairin walhamdulillah. Man can say ana bikhairin walhamdulillah, and woman too can say ana bikhairin walhamdulillah. Almuhim, kaifa haluka? This for the man only. Haluka, ka, for the man. Vipi hali yako? How are you? Bikhairin, mimi niko katika kheri. Fine. Walhamdulillah, and thanks to Allah. Au namshukuru Allah. Kaifa haluka? Like this. Kaifa haluka? How are you? Vipi hali yako? Aljawab, ana mut'abun. Ana mut'abun. Mut'abun, mimi nimechoka. Ana mut'abun, mimi nimechoka. Kaifa haluka? How are you? Ana mut'abun, I am tired. I am so tired. Ana mut'abun, I am tired. I am so tired. Let's repeat the lesson. Kaifa haluka? Say kaifa haluka? Vipi hali yako? How are you? But I said that this haluka, ka, you can use it only for the man. You can say ka, kaifa haluka to the man. When you talk to man, kaifa haluka, male gender. You can say kaifa haluka, vipi hali yako? Ana maridhun, mimi ni mgonjwa. Ana maridhun, I am sick. Kaifa haluka, how are you? Vipi hali yako? Ana saidun, mimi nina furaha. I am happy. Ana saidun, I am happy. Kaifa haluka, vipi hali yako? Kaifa haluka, how are you? Ana mashghulun, mimi niko busy, mimi nimeshughulishwa. Ana mashghulun, I am busy. I am so busy.
Kaifa haluka, vipi hali yako? Vipi hali yako? Kaifa haluka, how are you? Bikhairin, bikhairin, niko katika kheri. Walhamdulillah, na ninamshukuru Allah. Bikhairin, fine, walhamdulillah, and thanks to Allah. Or bikhairin, fine, walhamdulillah, and thanks to Allah. And you can say ana like this, ana bikhairin walhamdulillah, and the sentence will be, the meaning of sentence will be, I am fine and thanks to Allah. Kaifa haluka, vipi hali yako? How are you? Ana mut'abun, mimi nimechoka. I am so tired. Maneno haya yanatumika kwa mwanaume. Mwanaume ukimuuliza hali utamwambia kaifa haluka, vipi hali yako? Ka naye atajibu ana maridun, ana mashghulun, ana sa'idun, ana mashghulun, ana bikhairin walhamdu lillah. Have you understood the lesson? Okay, let's keep on. So now we have completed about men, about man. When you want to ask man, you say kaifa haluka, ka, and he say ana maridun, or ana sa'idun, or ana mashghulun, or ana bikhairin walhamdulillah, or ana mut'abun. How about woman? So if you want to ask woman, you say, kama unahitaji kumuuliza mwanamke unamwambia kaifa haluki, ki, kaifa haluki. Have you seen the difference between kaifa haluka and kaifa haluki? The difference between kaifa haluka, this for the man, kaifa for the man, kaifa haluki for the woman. Okay. Kaifa haluki, kaifa haluki. You tell Khadija, kaifa haluki. You tell Salma, kaifa haluki. You ask Nahiya, kaifa haluki? She said, ana maridatun. Unamuuliza Fatima mathalan, kaifa haluki, vipi hali yako? How are you? Kaifa haluki, vipi hali yako? Fatima anajibu anasema ana maridatun. Maridatun. The difference between man and woman. Man say maridun, woman say maridatun. Maridatun. Ana maridatun, mimi ni mgonjwa. I am sick. Kaifa haluki, vipi hali yako? Ana maridatun, mimi ni mgonjwa. Kaifa haluki, vipi, how are you? Ana maridatun, I am sick. So when you ask woman about her condition, you say kaifa haluki. Ki. This kaf, kaifa haluki for the woman, and she will answer ana maridatun, not ana maridun. Woman cannot say maridun. Woman say maridatun. Ana maridatun. Kaifa haluki, how are you? Ana maridatun, I am sick. Kaifa haluki, vipi hali yako? Ana maridatun, mimi ni mgonjwa. Tayib, another question. Kaifa haluki, kaifa haluki, vipi hali yako? How are you? Mwanamke atajibu ana sa'idatun, ana sa'idatun, I am happy, I am happy, mimi nina furaha. Ana sa'idatun, I am happy, mimi nina furaha. Ana saidatun. Man say ana saidun. Woman says ana saidatun. I am happy, mimi nina furaha. Nafikiri somo linaeleweka. Kama kuna sehemu patakuwa hapaeleweki, mtaniteremshia comment insha Allah chini ya video zetu hapo, tutaendelea. Tayib, we are continue. Kaifa haluki? Kaifa haluki? How are you? Kaifa haluki? Vipi hali yako? Ana mashghulatun. Ana mashghulatun, mimi niko busy. I am busy. Ana mashghulatun, mimi niko busy. I am busy. Kaifa haluki? Vipi hali yako? How are you? Bikhairin, fine. Bikhairin, fine. Walhamdulillah, and thanks to Allah. Bikhairin, niko katika kheri. Walhamdulillah, na namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kaifa haluki? To the woman. Kaifa haluki? To the woman. Ana mut'abatun. Mut'abatun, I am so tired. Mimi nimechoka. Ana mut'abatun, mimi nimechoka. Hivi ndivyo ambavyo una uwezo wa kumuuliza hali mwanaume na una uwezo wa kumuuliza hali mwanamke. Mwanaume utamwambia kaifa haluka, kaifa haluka. Mwanaume awe mkubwa, mdogo, mnene, mwembamba, utamwambia kaifa haluka, how are you, vipi hali yako? Na yeye atakujibu. Kama ni mgonjwa atasema ana maridhun, mimi ni mgonjwa, I am sick. Ana saidun. Kama ana furaha atasema mimi nina furaha, I am happy. Ana mashghulun. Kama yuko busy atasema ana mashghulun, I am busy, niko busy. Kama hali yake iko katika khairi atasema bi khairin, yani I am fine, I'm fine, walhamdulillah and thanks to Allah. You can say ana bi khairin and you can say bi khairin. Unaweza kusema ana bi khairin na unaweza kusema bi khairin walhamdulillah. Na ikiwa yuko hoi amechoka atasema ana mut'abun, mimi nimechoka, I am so tired. Ikiwa mwanamke, majibu haya haya na maswali haya haya, lakini utamuuliza kwa kubadilisha baadhi ya sehemu. Utasema kaifa haluki instead of kaifa haluka. If you are talk to woman, instead of saying kaifa haluka, you will say kaifa haluki. Na yeye atajibu, instead of saying ana maridhun, woman says ana maridatun, maridatun, kwa kuzidisha hita. Badala ya kusema maridhun, mwanamke atasema maridatun. Ana maridatun, mimi ni mgonjwa, I am sick. Ana saidatun, mimi nina furaha, I am happy. Ana mashghulatun, I am busy, mimi nimeshughulishwa. Bikhairin walhamdulillah, fine and thanks to Allah, niko katika kheri na namshukuru Allah. Ana mutaabatun, mimi nimechoka, I am so tired. Wa ila huna naktafi bihadha alqadr, wala tansaw alishtirak fa inna hadha yusaiduna kathiran fi an-nashri walintishar. Na mpaka hapa tunasimama kwenye darasa yetu hii namba 4, na msisahau ku comment, ku like na kusubscribe kwenye channel yetu. Hilo litatusaidia kukufikishia kila somo jipya tutakalolisomesha na pia litatusaidia kueneza zaidi kipindi. Don't forget to comment, share and subscribe to our channel. That will help us so much. Thank you and goodbye.